Dira yangu mimi ni kwamba kupitia masomo haya ni kuwafikia mabinti wote ulimwenguni. Haleluya! Hiyo ndio dira yangu. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunaendelea na somo letu, namna gani binti aweze kuweka mipango endelevu. Tumeongea habari ya kujitambua, tukaongea maeneo ambayo binti anataka kujitambua, lakini maeneo yanayoathiri kwamba ni yeye binafsi pamoja na jamii inayomzunguka pamoja na mazingira, na tumeongea kwa undani katika eneo hilo. Lakini pia kuna eneo muhimu pia ambalo ni namba 3 kwa yale yaliyokuwa pale juu mwanzoni, ni ufahamu wa kule unakoenda. Hii ni baada ya kuona dira. Ushapata dira kwamba dira yako, mwelekeo wako ukoje, unaangalia ufahamu wa kule unakoenda. Nimesema kwamba mtu hawezi kutaka kwamba anataka kwenda Marekani kwa mfano, mpaka usome ramani, uangalie mji unaokwenda Texas au Ohio au wapi, hiyo state unafikaje, kwa usafiri gani. Sasa lazima uwe na ufahamu wa kile unachokitaka, umbali gani, utatumia muda gani kufika kule. Kumbuka Waswahili au Waingereza wanasema kwamba Roma haukujengwa kwa siku moja. Kwa hiyo utafanya vitu kwa hatua. Kadri unavyozidi kukua, vingine unatoa, vingine unaongeza, vingine unafanyaje, unapata watu tofauti. Ni process ndefu, hautafanya kitu kwa muda mfupi tu. Lakini pia hata kama unataka kusafiri, kufahamu mahala ni vizuri, kwa sababu kama ni safari ya siku moja, huwezi kubeba mkate, ukabeba juisi, ukabeba nandesi, wewe ni mlafi. Unaweza kusema nitaenda hivyo hivyo hadi nitafika nitakula huko huko. Lakini safari ya siku 7 lazima ubebe hata mikate isiyotiwa chachu. Unajua wana wa Israeli walikuwa wanasafiri na ile mikate, sio kwa sababu ilikuwa ni tamaduni zao tu. Hapana, ile mikate haikuwa imeharibika, inaharibika upesi. Kwa hiyo walikuwa wanaibeba ili kusudi wapeleke kwa mwendo mrefu. Katika kitabu cha Luka 14:28 Yesu akasema, maana ni nani akitaka kujenga nyumba asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama? Haleluya. Lazima uketi chini uhesabu gharama. Ipo gharama katika kila kitu, hasa kile kilicho kizuri. Sio lazima gharama ya pesa. Kuna gharama za aina mbalimbali. Kuna muda, kuna fedha, kuna kujikana. Haleluya. Kuna kupoteza marafiki, kuna kutengenezewa vitu vya ajabu ajabu, unaona? Lakini kuna kuacha unachokipenda. Haleluya. Unaacha unachokipenda. Kuna kubezwa, kuna kuwa na utayari hata pasipokuwa na utayari. Nayo ni gharama. Kudharauliwa, kuchekwa na kadhalika. Lakini hayo yote ukiwa umeyajua na umeyapangia mapema, ukikutana nayo unapita katikati yao kama Yesu alivyopita katikati yao. Ili kufika hatima yako lazima ujue, ufahamu umbali na package nzima ya mambo uliyoyataja pale juu. Lazima ujue safari yako ni ndefu kiasi gani. Maandalizi ya safari ya siku moja sio sawa, kama nilivyosema, sio sawa na maandalizi ya siku 7. Kama wana wa Israeli walivyokuwa wanakwenda maandalizi ya safari katika jangwa, walikuwa wamejipanga. Mfano, unapogundua ipo karama ya kudesign nguo, dira yako ni kuwa na kiwanda kikubwa labda cha nguo za kike. Ipo gharama ya kuingia hapo, ipo gharama ya elimu, ipo gharama ya kupata maeneo, ipo gharama ya kupata mtaji, ipo gharama ya kupata exposure, ipo gharama. Mambo yanaweza kusababisha dira yako ichelewe, isifike, ni kama ifuatavyo. Kumbuka, dira inakufunua jinsi ulivyo. Ni rahisi kukatishwa tamaa. Kwa mfano, utakuwa na ushindani. Hayo mambo unabidi uyategemee sana. Utakuwa na ushindani. Wito wako unaweza ukapimwa na watu wengine. Unataka kuimba, huyu anaimba wimbo wako huo huo uliopeleka studio, unakuta umeshachukuliwa, chorus imechukuliwa na huyu. Haleluya. Wengi watajitokeza kujaribu kitu ulicho nacho, lakini wewe usikate tamaa. Kitu ulicho nacho cha kwako peke yako. Unaweza kumsahau Mungu hasa pale unapofanikiwa. Na hayo ni challenge mojawapo. Unaweza umo katika ile kutafuta tafuta, kuuliza uliza, unaweza ukasahau wito wako na Mungu wako aliyekuita. Kama nilivyosema pale mwanzo, yatumike mambo ya mwanzo yale niliyosema mwanzoni yatumike. Weka wazi na vitu vya namna hiyo. Ile Habakuki ambayo ndio inabeba mafundisho yangu yote, Habakuki 2:2 itumike. Maombi, amani ya Kristo, kujifunza kutumia udhaifu katika faida, Kujifanyia kazi, kufanyia kazi kile unachokiamini, kuwa Consistent. Kuwa consistent na kile unachokifanya, kukubali kukosolewa na mambo kama hayo. Hayo yote ukijumlisha, binti, utafika kule unakoenda ukiwa salama, hata ikiwa miaka 20, na utapata watu ambao wanahitajika kuwa pamoja na wewe. Hata watoto wako watasema mama yetu anapenda hiki kitu. Unaona, wazazi wako watafurahi. Hata utapata mume mwema. Tunaposema mume mwema hatumaanishi yule mtakatifu malaika, kwa sababu hakuna malaika. Ni mtu ambaye mko compatible. Katika madhaifu mko pamoja, katika kuweza mko pamoja, kutokuweza mko pamoja. Kitu unachokifanya hakibezi, yani haumui mzigo. Unaona? Kwa mfano, binti, wewe unataka sana kuwa mwanajeshi. Ukionaga watu wanapiga gwaride wameshika bunduki, moyo wako una ti ti ti. Lakini kwa kutaka mume ukaficha. Baada ya muda wito ukawa mwingi, ukaenda kuwa mwanajeshi. Mume anasema mimi sitaki askari ndani ya nyumba yangu. Haleluya. Hukumwambia sasa, ana haki. Yeye hataki bondia ndani ya nyumba yake, hataki askari ndani ya nyumba yake. Lakini unasema huyu gani? Sio nini nini, unaona? Kwa hiyo mambo kama hayo ni muhimu sana kuyafanya mapema, ukapata uchungu wake, ili baadaye utoke ukiwa binti mzuri, ukiwa binti mwema anayempendeza Mungu pamoja na wanadamu kama Yesu alivyokuwa. Haleluya! Mungu awabariki, ninawapenda sana sana sana. Tukutane katika vipindi vijavyo, mambo mengi sana Mungu ameweka ndani yangu. Binti, najua utatoka, utakuwa binti mwema, mzuri, mama anayetegemewa na jamii, anayetegemewa na Mungu, na mbinguni utavishwa taji. Katika jina la Yesu Kristo ninawabariki. Amen.